Yaani iko hivi, sisi tumeua.
Mmeua?
Lakini sio kwa kukusudia, ilikuwa ni bahati mbaya tu imetokea.
Tunavyoongea hiyo maiti yenyewe iko ndani mpaka sasa hivi na hatujui tufanye nini. Ndio maana yaani kama ingependeza zaidi tungefuatana wote mpaka nyumbani, kwa sababu yaani vitu tunavyoongea hiyo maiti yenyewe iko ndani na hatujui wao tufanye nini. Ndio maana tumekufuata wewe, tunaomba sana msaada wako tusaidie kwenye hili, kwa sababu la sivyo kama hatujafanya hivi sisi tena segerea moja kwa moja.
Choo hiki. Sasa sikiliza. Nyie nendeni, mimi nitakuja. Umenielewa?
Yaani kama ingependeza zaidi tungefuatana wote tu mpaka kule nyumbani.
Wewe sikilize, wewe niamini mimi au sio bwana? Mimi nitakuja. Umenielewa? Haina tatizo wadogo zangu. Mimi nitaingia hapo.
Sawa, hamna shida.
Eh.
Sawa.
Ila limebaki jeraha, tatizo ni pale nikikona unaumia mtima, ama sikutimiza mengine, ndo maana umeenda kwingine. Sasa unayapata mengine ulokosa kwangu mi, ninapowaza sana mi ni pale ambapo lipoambiwa nilikataa, to imani kwako nilikataa, kwa ujasiri nikasema binadamu na wendo hawa lipoambiwa.
Hivyo wewe mtoto, nikuulize kitu kimoja. Yaani wewe kutwa kuzima unamchukulia mimi ansi wangu ili iweje? Mwangalie kwanza mtu wenyewe umekondeana kama karatasi.
Bwana, tumekaa muda mrefu sana, tulikuwa tunakusubiri wewe tu tukamaliza tu lile jambo basi. Lakini naona mpaka sasa hivi kimya, ni kama moja kwa nne kufuate. Tujue tunafanyaje. Kwa sababu hilo jambo sio la mchezo. Ni jambo kubwa sana. Unaona? Kwa hiyo nimeamua nikufuate tena mara pili kwa sababu nimeona kimya.
Umesikia mdogo wangu? Hili jambo sio la kitoto unajua.
Ndio.
Inahitajika utulivu. Ushanielewa? Alafu isitoshe mtafanya vipi vitu ambaye mnakurupuka?
Hivi wewe mtu mzima ovyo wewe, unanitafutia nini mimi eh? Mimi na safari zangu hapo unanisimamisha. Huyo Ansi hakutaki. Angekuwa anakutaka ile siku ulipotukuta pale angebaki na wewe, sawa? Ukiona hivyo hakutaki, ananitaka mimi.
We kunguru. Yaani ninachokwambia yule mimi ni wangu na sitomuacha. Kamwambie kidampa wako, yaani sitomuacha mpaka ubao. Nampenda, nampenda, maelezo hakuna.
Wewe unaona swala hili dogo?
Saa kubwa hili.
Au unachukulia kawaida tu mdogo wangu, unachukulia kawaida au lazima tuende huku hivi na hivi. Usichukulie kawaida mdogo wangu, jambo zito, linahitajika utulivu ujue. Na kila siku mimi nakwambiaga hiyo michezo yako unaofanya ya unajua. Afu mwenyewe unashindwa kujicontrol. Umeona tatizo limetokea kama hivi.
Sawa, lakini yani ndio hivyo. Kwa sababu pia muda nao pia unazidi kwenda.
Kama unampenda ni wewe, yeye hakupendi, ananipenda mimi hapa. Tunapendana jamani. Wewe mama, tafuta mtu mzima mwenzako. Yule mbona ni kijana mdogo, unamtakia wa nini? Muache, mimi nampenda jamani, mwachie, niachie hani wangu.
Sitomuacha. Nakwambia kalipenda ligoma, ndio maana nakula hela zangu. Upo nyonyo.
Sasa kwa taifa yako, kama ulikuwa hujui zile hela unazompa mimi ndo nazokula, nakula hela zako kama ulikuwa hujui. Sijui unamhudumia nini mwenyewe. Endelea tu kumhudumia bebi wangu, ila ananihudumia mimi.
Kwa taarifa yako utanijua mimi nani.
Mimi mwenyewe pia sielewi vile vile. Najua kama jambo sio, lakini mimi mwenyewe pia sielewi kwa sababu jambo kubwa hili. Yaani kama ingewezekana tuende tu tukamalize hata sasa hivi.
Wewe unafikiri linaisha kirahisi kama unavyofikiria? Jambo zito, inahitajika utulivu. Na ndio maana nikakwambia mimi nitakuja. Sijui ushanielewa?
Ndio.
Kwa hiyo usijali, mimi nitakuja ili mradi tupange mikakati fresh. Sasa wewe ukitaka kurupuka ndio litakutokea. Na kila siku mimi nakwambiaga fanya kitu bila kufikiria, lazima ufikirie afu ndio ufanye kitu. Kwa nini unakurupuka sasa?
Okay, sawa.
दुनिया भुला के तुमसे मिला हूँ, निकली है दिल से ये।
रंग दे तू मोहे गेरुआ, रांझे की दिल से है दुआ, रंग दे तू मोहे गेरुआ।
Ndo hawa kumbe liuziwa bando, nikaweka malengo, sikujua ule muda kifurushi kitapokata. Kumbe liuziwa bando, nikaweka malengo, sikujua ule muda kifurushi kitapokata. Salama.
Yaani bora nilivyokukuta. Hivi baby, unanipenda kweli mimi?
Sasa ndo swali gani unaniuliza? Yaani vipi yani? Mbona sikuelewi? Alafu mbona unaniletea pigo hizo yani?
Piga vipi na kati kizee chako kinanichamba kule, wewe umekaa tu hapo unachezea simu.
Ha? Nani yule kidagaa?
Ndio.
Ndo akuchamba yeye?
Kanichamba ndio, sijapenda. Yaani kanizalilisha mbele za watoto walikuwa wamekaa wengi tu ananichamba.
Ha?
Kanitukania mpaka mamangu, mimi hata sijapenda.
Hivi mzee mimi anatafutia nini yani? Hmm? Yaani kwa unataka kuniambia yani amekufuata, amekuchamba, amekutukania mama yako yani bila wasiwasi, yani ajui kama wewe ndo tamu yangu. Ajui kama wewe ndo sukari yangu, yani asali yangu ya moyoni, yani amekutukana yani kirahisi rahisi, si ndio? Yaani simple, si ndio?
Ndio, na akasema akinikuta siku nyingine na wewe hatanitoa roho. Kwa hiyo mimi nataka nijue unanipenda au unipendi. Mimi sitaki kuingilia mahusiano ya kile kibibi. Yaani sijui hata umekipendea nini kile kibibi chenyewe.
Alafu unavyosema mimi nimempendea nini unakosea sana. Mimi siwezi kutoka na yule mzee. Yule sana sana bibi yangu. Sasa sikiliza. Yes kazingua. Asa naona mimi anijui sasa. Cha kufanya tangulia geto. Kafanya mazingira mimi nakuja.
Ah, sawa.
Sasa subiri sasa. Oa Kidagaa! Kidagaa! Oa mzee!
Nani tena jamani, sasa hivi wenyewe ndani tumelala. Kidagaa kidagaa nani huyo?
Oa toka toka toka.
Mpenzi wangu wangu umekuja.
Ishia hapo hapo. Ishia hapo hapo. Nani mpenzi wako? Nilikukubalia mimi? Alafu nisikilize. Unajua mambo yako ya kijingajinga mimi simaindishi kabisa. Usinichukulie kama unavyonichukulia kwenda kuniharibia kwa mpenzi wangu, umenielewa? Alafu unaniona mimi mtu wa kawaida, unanichukulia poa. Oya, nitakufinya. Nitakupelekea kweli we mzee, unayataka. Oya, mzee unautaka na kuuliza. Sasa nakwambiaje? Leo iwe mwanzo na iwe mwisho kunifuatilia. Sijui unanielewa? Ukiona isura ona kama moto unawaka. Alafu ukiniona njiani hata usiniite. Mbona unataka kunipa gonjwa la moyo wewe? Oya, unataka kunipa umeme? Na kuuliza, unataka kunipa umeme na mimi niungue? Kwanza angalia ulivyoisha, unaonekana kabisa wewe hauna lolote. Ulojo wako wote umeisha. Oya mzee, mimi nitakubinyabinya. Oya, leo nimekuja kistaarabu. Leo nimekuja nini? Kistaarabu. Ila siku nyingine, oya, nitakushindilia. Ukome. Na ukimwona yule mtu demu wangu, achana naye. Kenge wewe, kunguni mdogo usiyekuwa na adabu, hata nyota huna. Ndio maana ukionekana kwenye godoro watu wanakubinyabinya.
Nafsi yangu nilikupa uitunze mpenzi, na sasa jiji zikakuchanganya. Mapenzi ukasariti na ukanikana, ukaniacha dunia ikiniandama. Kuwa nawe tena itowezekana mpenzi, shampata ambaye tunapendana. Majeraha makubwa yenye adui moyoni, mimi nishamuachia Maulana. Oh. Nafsi yangu nilikupa uitunze mpenzi, na sasa jiji zikakuchanganya. Mapenzi ukasariti na ukanikana, ukaniacha dunia ikiniandama. Kuwa nawe tena itowezekana mpenzi, shampata ambaye tunapendana. Majeraha makubwa yenye adui moyoni, mimi nishamuachia Maulana. Oh.
Bwana Faza, Bwana, juzi kuna muda nilichelewa kurudi nikaniulizwa niko wapi, nikamwambia nilikuwa kwa blaza Kilomo.
Yeah.
Sasa blaza wangu mwenyewe ndo huyu hapa. Kwamba ukinikosa pale kwa wale washikaji zangu wengine, huyu hapa ni blaza wangu mwingine ambao nakuwa nipo naye.
Ah.
Tunakuwa tunapiga story mbili tatu, tunashauriana mambo. Yaani ni blaza wangu ambaye ananishauri vitu vingi sana.
Ndio.
Kutokana kwa hiyo ukinikosa kwa wale nakuwa nipo kwa huyu. Bwana blaza, huyu ndo faza yangu bwana. Sababu kuna muda nakuwa nimetoka nyumbani nakuwa na wasiwasi uko wapi, naambia nipo kwa Kilomo, unakuwa na wauni sijui na nini, naambia hapana blaza yangu.
Bwana
Kwa hiyo ili hata siku nyingine akinikosa nini mazingira, anajua anaanzia wapi. Kwa hiyo huyu ndo fadha yangu bwana.
Faza,
Japo tupo sawa urefu ila ndo fadha yangu huyu.
Ndio.
hamna shida, hamna shida yoyote kwa sababu si unajua mtoto wa nyoka ni nyoka.
Kabisa kabisa.
Mtoto wa nyoka sio nguruwe. Faza ni kutoe tu hofu.
Ndio.
Huyu ni kweli ndugu yangu, tunashauriana mambo mengi. Umeona eh? Na sisi kama vijana inakuwa tunasaidiana mambo kibao. Kwa hiyo ni kuondoe hofu. Utapomwona huko mizunguko yake hayupo, basi unaweza kuja nyumbani hapa basi tukabadilishana mawazo.
Basi mimi niseme nashukuru. Kama mnaishi vizuri, mnacheza vizuri na ndio ujana. Ujana sio kufanya mambo ya kiuni, kurofishana haipendezi.
Ni kweli kabisa.
Basi bwana blaza yangu ndo huyu hapa ambaye nakwambia Kilomo ndo huyu hapa. Ambaye sasa muda mwingine anakuwa nipo naye.
Karibu. Nani?
Asante. Mimi baba.
Ah, Faza. Da, si unajua tena asubuhi bwana tunakatakata kachumbari baba bwana, si unajua tena.
Kweli.
Mambo ye.
Sawa.
Niambie baba.
Mimi nimekuja
Ndiyo mzee wangu.
na tatizo, kani simuoni siku ya tatu. Hili swali linanivuruga kichwa. Nimepiga simu, nimetuma SMS, nimeenda mpaka kwa rafiki zao akina Momo,
Unajua siku ile nilokuja hapa bibi, ukanikuta nimekaa nje hapa.
Ndio mjukuu wangu.
Ile siku nilikuja kwa nia kuna kitu nataka nikwambie.
Ndio nafahamu.
Kwanza ndani hamna mtu.
Ndiyo.
wakasema na sisi wenyewe tunampigia simu, tunatumia, hatumpati na hatujamuona hizo siku tatu.
I say Faza, unajua mimi nilikuwa safarini na kama mwezi hivi. Ndo juzi nimerudi usiku. Shaona? Hiyo taarifa unaniambia wewe, hata mimi nivurudi nijaribu kumpigia yule. Lakini sijapata mawasiliano yake, alikuwa patikani.
Mtu tena humo ndani akae nani? Wakati huo mwenyewe umenikimbia mjukuu wangu, niko mimi peke yangu.
Sawa. Kwa sababu kitu nataka nikwambie
Eh.
kidogo ni kitu cha siri. Yaani haipaswi mtu mwingine yote kujua.
Cha siri?
Taratibu taratibu.
Haya, niambie.
Mimi nina wazo. Labda nikae na wale wakina Momo wale marafiki zake, si unajua wale. Umeona eh? Ili mradi nikae naye vizuri, nijue tunafanyeje. Kwa ushauri wangu mimi.
Nitashukuru, nitashukuru baba, nitashukuru. Asante.
Ah, Faza. Karibu bwana, ndo tunaandaa bwana.
Haya, haina shida.
Karibu Fazangu bwana.
Hata njaa yenyewe nauma tena.
Ah, Faza lazima ule. Unajua tena matatizo kwa binadamu. I see. Hatari.
Unajua bibi, wewe ndo mshauri wangu sana sana.
Sana.
Na unashauri vitu vingi sana.
Ndiyo mjukuu wangu.
Mimi kuna matatizo yamenitokea makubwa.
Matatizo gani hayo mjukuu wangu?
Unajua bibi, mimi sikufiche kitu. Nikwambie tu ukweli. Mimi nimeua.
दुनिया भुला के तुमसे मिला हूँ, निकली है दिल से ये दुआ।